Mfumo wa kilimo cha pamba kwa mkataba umebainika kuwa suluhisho la kuwaondolea wakulima wa zao hilo tatizo la upatikanaji wa pembejeo na kuongeza uzalishaji. Akizungumza katika mdahalo wa wadau wa pamba kuhusu matokeo ya kilimo cha mkataba ulioandaliwa na ANSAF kwa kushirikiana na Action for Demoracy and Local Governance ADLG, afisa kilimo wilayani Meatu Thomas Shilabu amesema kupitia kilimo cha mkataba matumizi ya mbegu na viuatilifu yameongezeka kwa baadhi ya maeneo, hivyo kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Uendeshaji wa kilimo mkataba. Kwa mfano, kupitia kilimo mkataba hiki ambacho tumekiweza kukitekeleza mwaka huu, makampuni ya uwekezaji yameweza kutoa huduma za ugani ambazo zimeweza kumsaidia mkulima kupata elimu ya kilimo bora. Lakini pia makampuni hayo yameweza kuwezesha maafisa ugani waliokuwepo wa serikali kupata vyombo vya usafiri katika uwekezaji wake. Lakini pia kilimo mkataba hiki kupitia makampuni umemhakikishia mkulima uwezo wa kujipatia pembejeo kwa wakati na kwa kiasi ambacho mkulima anakihitaji. Tukumbuke kwamba wakulima wetu wanao changamoto ya kuwekeza kwenye kilimo chao. Inapofika kipindi cha kulima, anakuwa hana uwezo wa kujinunulia pembejeo, lakini anatamani alime eneo kubwa, lakini uwezo wake ni mdogo. Lakini kupitia uwekezaji huu wa kilimo mkataba unamhakikishia mkulima kwamba anaweza kulima pamba kulingana na matakwa yake, kwamba nilime eneo kubwa kiasi gani, kwa sababu anawezeshwa.
Aidha, mkurugenzi wa ANSAF Audax Rukonge ameongeza kuwa wanachama mashirika 74 kutoka kuundwa kwa vyama vya wakulima wa pamba 2006 wanashiriki kikamilifu katika kukuza zao la pamba.
Ushirika ni mzuri kuliko mkataba, nadhani tutakuwa tunakosea zaidi, kwa sababu kila sehemu kuna mapungufu yake, na pia ni mkataba kama ambavyo imetangulia kusema, kila sehemu kuna mapungufu yake. Kwenye ushirika huko huko ndiko tunaambiwa kwenye mazao mengine chini ya 10% ya wakulima ndio wanachama wa ushirika. Kwa hiyo hawa 90% sio wanachama, unawaingizaje kwenye hii? Lakini pia kwenye ushirika ni voluntary. Ukisoma hizi zile principles 7 za international cooperatives ni voluntary, sio mandatory, ni voluntary. Yani ni kwa hiari, sio kwa lazima. Kwa hiyo huwezi kusema ingia kwenye ushirika, ingia kwenye ushirika, otherwise itakuwa ni version ya kwetu ya ushirika. Wa kwetu pia tukiangalia sheria ya 2013 inayohusiana na ushirika na nini, sio version ambayo tunaitekeleza ya ushirika. Si, kwa sababu ile imeondoa kwa mfano wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, imeondoa wabunge, lakini kwenye utekelezaji ikoje? Completely different. Kwa sababu ilipaswa iendeshwe kwa tofauti tofauti.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti kuhusiana na kilimo hicho, baadhi ya washiriki wa mdahalo huo wamesema kilimo cha mkataba kinawasaidia kupunguza gharama.
Tosha kununua mbegu, kununua na madawa. Mtu ambaye ana uwezo wa kulima ekari moja, unapomwezesha mbegu za kutosha kulima ekari 5, hapo unakuwa unamuinua. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kilimo cha mkataba ni sehemu mojawapo ya kuzidi kuongeza uzalishaji wa pamba.
Kwa sababu ni kwamba zile huduma zote za ugani nimeweza kupata kwa njia ya mkopo. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo inaweza kumkomboa kweli mkulima, kwa sababu kama nilivyosema kwamba mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, naishi na watu wenye mazingira magumu, na hususani watu wanakuwa wanapenda kulima kipindi hiki kilimo cha pamba, lakini matokeo yake anakosa mtaji. Lakini ukifika kwenye kilimo cha mkataba, kwa mfano mwaka huu serikali imetukopesha chupa moja ya kunyunyizia dawa shilingi 2000, lakini ukienda dukani kwenda kununua ile chupa moja unanunua shilingi 5,000. Lakini kama ukiwa na hela, huna hela, ina maana unakwenda kuna benki kule vijijini ambao ukikopa 100,000 kuna watu wengine riba inakuwa mara tatu, ina maana kwamba utalipa 300,000. Sasa ipi bora sasa? Kwa sababu mimi naona kwamba watu tunatafsiri kwamba kilimo cha mkataba ni kibaya. Hatuelewi kwamba kilimo cha mkataba ni makubaliano kati ya mkulima na huyu mnunuzi wa pamba, na makubaliano hayo ni kwa ajili ya kutoa huduma, sio soko. Soko mimi ndio ufahamu kwamba lile soko serikali ndio inawapanga na wakulima kuangalia ile soko la bei. Kwa hiyo soko ina maana litachukuliwa kwenye kipindi kile ambacho kimetangazwa. Kwa hiyo watu wengine watafsiri kwamba unapoingia kwenye kilimo cha mkataba wewe unakuwa manamba. Unakuwa manamba kwa vipi? Kwa sababu unafikiri kwa sisi wakulima kuna watu wengine wanatufanya kwamba sisi hatuna akili.
Mimi sitakuwa manamba.
Ili tunamjua na serikali, kama mkulima ni maskini, serikali yake nayo aliyeiunda itakuwa ni maskini kwa sababu wametwaliwa miongoni mwao. Tunategemeaje hiyo serikali iweze kujibu matatizo ya mkulima? Sasa matatizo ya mkulima yatajibiwa na kilimo cha mkataba. Kula ambako wana ng'ombe wanaweza kuuza ng'ombe na wakanunua pembejeo, lakini sio Bunda ninakotoka mimi, sio Ukerewe alikozaliwa baba yangu. Najua huko hilo jambo haliwezekani.